Sasa mjadala uliopo ni baada ya Sandaland kuweza kufungua kesi na kuweka madai ya bilioni 3 ambazo zinahitajiwa kulipwa na afisa habari ama msemaji wa klabu ya Young African Ali Kamwe, ambapo baada ya zile tuhuma na kuweka offensive katika biashara ya Sandaland katika uzalishaji wa jezi, ambapo kulikuwa na kauli ambazo za kuleta ushawishi wa kutofanya biashara yake ama bidhaa zake kuendelea kuuzwa masokoni. Hivyo ni kesi ambayo imeweza kutuhumiwa kwa Ali Kamwe na kuweza kuwekewa ile nafasi ya kupewa uhuru wa kutoa pesa ya shilingi bilioni 3 ama kesi iendelee. Kama kutakuwa na madai ya Ali Kamwe kuweza kufungwa, basi nafikiri kesi itakapofikia na kutokana pia na maamuzi kutoka katika mahakama ambayo tayari kesi hiyo imeweza kufunguliwa na bado katika ile nafasi ya mdhamana ulioweza kuwekwa, basi inabidi shilingi bilioni 3, ambapo kama kutakuwa na kampani ya klabu na uongozi mzima kuweza kumsapoti Ali Kamwe ili mradi aweze kutoa bilioni 3 ambazo kama itakuwa ni sahihi kwa kesi hiyo kuweza kuvunjwa na Sandaland mwenyewe, basi huenda kesi itakuwa imeishia kwa mtindo kama huu, ila kama Sandaland mwenyewe ataamua kuikomalia kesi kwa Ali Kamwe, basi itamuia vigumu sana, kwa sababu tunajua kabisa kwa klabu ya Yanga kwa hiki kipindi ambacho inapitia kipindi kigumu sana, kusema kwamba labda rais wa klabu ya Yanga aweze kumtolea bilioni 3 ama GSM ni jambo ambalo litakuwa ni gumu sana. Hivyo itakuwa ni wakati wa kuweza kupambana na kulipa pesa, kwa sababu kama ni maneno na kama ni mazungumzo, Ali Kamwe yeye ndo anayekuwa anachangia kuweza kuongea maneno ambayo kuna muda yanakuwa hayaendi katika mfumo wa maisha ya soka. Hivyo kuna muda anapitiliza na kuvuka mipaka na kupelekea pia kuwakosea hata baadhi ya makampuni na kuweza kuwakosea pia hata baadhi ya watu ambao wamekuwa na ushawishi na influence katika biashara zao.